Kofi tena basi kwa Bwana Yesu. Sawa. Sasa baada ya hayo yote ambayo kwangu yalikuwa ni ya msingi kuanza nayo, nadhani sasa twende kwenye hekima ya maneno ya Mungu, si ndio jamani, eh? Twende sasa tukale mezani pa Bwana, tukamsikie Mungu tena leo akisema nasi. Nitahesabu 1 mpaka 3, alafu kanisa zima mtaniambia nini tulikuwa tunajifunza kwenye hili juma. 1, 2, 3, twende makomando wa Yesu. Hapana, bado hamjasema. 1, 2, 3, twende makomando wa Yesu ya maombi. Maajabu ya maombi ndicho kitu tulichokuwa tunajifunza hapa, na eneo ambalo tumekaa sana ni hapo kwenye maombi. Hapo maombi, yani maneno yetu yalikuwa ni maombi, mifano yetu maombi, mkao wetu maombi, kutembea kwetu maombi, kukaa, yani maombi, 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 maombi. Na ninambariki Mungu kwa sababu kweli nawaona waombaji hapa ndani katika jina la Yesu. Nawaona waombaji hapa ndani. Na mimi natangaza kwenye hii madhabahu hapa, natangaza kwenye hii ibada ya kwanza kwamba huu moto uliowaka huu moto hautazimika, hatutapoa, hatutanyamaza, hatutatulia, tutamwita mwamba mpaka mambo makubwa yametokea. Tutaomba asubuhi, tutaomba mchana, tutaomba jioni, tutaomba usiku, tutaomba usiku wa manane, hatutanyamaza. Walionielewa wamshangilie mwamba. Rama kashima kaya maya. Hatutanyamaza, hatutanyamaza. Sema amina, makomando wa Bwana. Na niliwaambia ile siku ya Ijumaa, narudia tena kusema hapa kwa ajili ya wale waliokuja hapa. Sikia, hata wale ambao walikuwa wanacheza na hili kanisa, wale ambao walikuwa wanapoza hili kanisa, zamu hii hapa, zamu hii hapa, watavunjika miguu. Zamu hii tutawazika kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Hatuna mzaa, hatuna mzaa. Mnanielewa nyinyi makomando wa Yesu? Na nyie mliofika leo, sitaki mkae sasa kilegelege. Hivi ni wiki si tuko kikazi kazi tu. Maana waliofika leo wengine wanashangaa kuna nini humu ndani? Ndio moto huo sasa. Hatuna mzaa. Na ninapenda huu moto. Napenda huu moto. Huu moto huu hapa unawaka nyumbani, unawaka kazini, unawaka kwenye biashara, unawaka kwenye masomo, unawaka kwenye huduma, unawaka kwenye idara, unawaka kila kona. Walionielewa tena wamshangilie Bwana. Rama kashima gari. Ndio makomando wa Yesu. Hatunyamazi, hatutulii. Nimependa hata wamama wa hili kanisa. Ona mmenibariki sana wamama. Kuna mama mmoja, nimekusamehe bure. Nimekusamehe bure kwa sababu ulikuwa kwenye moto mkali. Nimepigwa ngumi moja hapo kati. Ai, yule mama alikuwa fire. Ile naomba. Sasa mama yuko fire, alafu mimi naomba kilegelege hivi. Ile muda ule tunaanza. Nimepigwa ngumi moja hapo. Mbona na mimi nikakaza nikaendelea kuomba katika jina la Yesu. Huu moto jamani, huu moto tutautunza moto, tutatamia moto, tutatembea na moto, tutakaa na moto, tutaishi na moto. Maana mwamba simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ameruhusu tena moto wake Mbagala, na huu moto, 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 moto hautazima kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Ndiyo makomando. Na uende wapi sasa? Hamna kuhama hapo. Utahama unaenda wapi sasa? Utaabudu kanisa gani jingine Mbagala? Kwa moto huu hapa unahama unaenda wapi? Hapa hapa tutabanana katika jina.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie tutabanana hapa hapa. Mwambie ami mtu wala nini hapa. Mpaka kieleweke. Ui. Ezova. Gwetata, gwetata, gwetata. Ah. Ui. Jamani. Ah. Yaani nikiwa natamani wafungulie moyo muone nini kimejaa huku ndani. Nina furaha ya ajabu. Sasa hebu twende kwenye hekima ya maneno ya Mungu aliye hai. Jana niliishia pointi ya pili, maajabu yetu ya pili ya maombi. Hebu yaseme 1 2 3. Jana Jumamosi. Maombi yana nguvu ya nini? 1 2 3, twende. Seme kama watu wa Bwana, makomando wa Yesu. Sema kama mwanajeshi, wewe ni askari wa Yesu. 1 2 3, twende. Maombi yana nguvu za kuangusha ngome na madhabahu zote za giza. Na jana tukafanya hiyo kazi hapa, si ndio jamani? Na hii kazi hatutaacha, tutaendelea tena na tena mpaka kimeeleweka katika jina la Yesu. Maeneo yote. Sasa sitaweza kurudia mambo yote, lakini niwaombe wale wapendwa wetu wazuri ambao kwa sababu moja au nyingine yawezekana kulikosa kwenye hili wiki. Wengine ni makazini, wengine ni watu wa kusafiri mikoani ndio wamerudi weekend hii hapa. Sasa hamna kitu kilichoharibika. Kuna watu humu ndani wameandika vizuri sana hizi notes. Unaweza kumtafuta mtu mmoja akakusaidia, zitakujenga sana. Amina watu wa Bwana. Lakini kwa sababu ya muda wangu sitarudia mambo yote. Tuliangalia maana ya maajabu, si ndio jamani? Hebu sasa unasoma mwenyewe. Namba 1, maana ya kwanza ya maajabu we mwenyewe sasa. Maana ya kwanza ya maajabu, twende haraka haraka, haraka haraka. Bwana anasema mzee peke yake jamani, notes si unazo. 1 2 3, twende. Mambo ya kushangaza. 2 3, mambo yasiyowezekana kwa kizazi kile. 4, sawa. Tukaiangalia maana ya maombi. Maana ya kwanza tena. We soma kama ulivyoandika, sio lazima ufanane na mtu mwingine. Soma kama ulivyoandika. 1 2 3, twende. Aha, namba 2 ya watoto wake. Namba 3 maombi ni ibada. Namba 4, hapo nataka useme kivita sasa. Namba 4, we vita unasemaje vita hivyo jamani? Namba 4. Sawa, Tukatoka hapo tukaiangalia maana ya vita, tukaangalia maana ya vita, tukaangalia kwa nini tuombe, sababu za kuomba tukaziangalia pale, alafu baadaye tukaanza kuiangalia maajabu yanayoambatana na maombi, si ndio jamani? Maajabu ya kwanza tukasema maombi yana nguvu ya kushusha moto wa Bwana, na tukaiangalia maana ya moto, zile aina mbili za moto, ule moto wa kigeni na ule moto wa Bwana. Nikatoa maana pale, tukaandika vizuri. Jana tena tukaendelea pale na Mungu akatusaidia sana sana. Sasa leo ninapomaliza, hebu hapo chini andika sasa, andika vizuri hapo chini ninapomaliza leo, andika jina la Yesu na maombi. Jina la Yesu na maombi. Kwa sehemu kubwa sana kwenye maombi huwa tunalitumia jina la Yesu, si ndio jamani? Huwa tunalitaja sana jina la nani? La Yesu. Kukemea mapepo huwa tunatamka jina la nani? La Yesu. Na hata tunapofuta taarifa mbaya huwa tunafuta kwa damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tunamtaja taja sana Yesu. Na changamoto ni kwamba Na hii sasa imefanya maombi ya watu wengi sana kuto kujibiwa. Wanaomba lakini maombi hayajibiwi. Nikaja nikagundua sababu mojawapo kubwa inayofanya haya maombi yanashindwa kujibiwa ni kwa sababu watu hawajamfahamu Yesu kiundani. Huyu Yesu tunayetumia jina lake kwenye maombi ni nani sasa huyu Yesu? Na leo utatamani unifuatilie vizuri, utatoka hapo ukiwa na ufahamu mkubwa kuhusu Yesu. Unapolitumia jina lake njiani, umejisikia kukemea katika jina la Yesu, basi fahamu, maana huwezi ukalitaja jina la Yesu kwenye maombi alafu matokeo yasitokee. Jina la Yesu likitajwa na mtu mwenye ufahamu wa kutosha, jina la Yesu likitajwa na mtu mwenye weledi wa kutosha kwa habari ya jina lenyewe, ni lazima matokeo yaonekane. Na watu ambao wamekuwa wakilitaja kwa kumaanisha, wakati mwingine unasikia mpaka mishipa ndani inatikisika, sababu ni jina la ajabu sana. Lakini kwa bahati mbaya kwenye karne yetu ya 21 hili jina limechanganywa na vitu vingi, kuna tafsiri nyingi nyingi nyingi. Sasa hebu naomba vifaa vyangu pale, naomba vifaa vyangu pale sasa, vifaa vyangu pale ambavyo vinabeba somo langu leo hapa. Na utatoka hapo ukiwa na ufahamu mkubwa, utatoka ukiwa na nguvu. Naona aliyekuwa anaenda kuandaa akasema mchungaji Peter Mahenge amekuwa mganga nini? Jamani, mimi sio mganga, mimi ni mtumishi wa Bwana. Asante pastor, Mungu akubariki sana. Sasa kuna watu wamemfananisha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na mafuta kama hivi. Yaani jina la Yesu tunalitumia kwenye maombi, jina la Yesu ambalo tunalitumia kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wanapata afya, jina la Yesu tunalitumia kuangusha ngome, kuna watu wamelifananisha na mafuta na wanadhani mafuta yanaweza yakachukua nafasi ya Kristo Yesu. Watanzania wa Mbagala, Watanzania wa Dar es Salaam hapa, nataka niwaambie kwa jina la Yesu, jina la Yesu wala sio mafuta haya. Yesu sio mafuta haya, na hajawahi kuwa mafuta haya, na hata kuja kuwa mafuta haya hapa. Na ninaposema hivi kwa sababu nalifahamu vizuri anga la Mbagala, kule nyumbani kama una mafuta, una takataka nyingine zozote zile, hizo ndizo ambazo adui amezitumia kukuzuia usimuone Mungu. Ukitoka hapa nenda katupe katika jina la Yesu. Yesu sio mafuta namna hii hapa. Hebu njoo kijana wangu hapa. Naanza na tafsiri hizi tata. Njoo kijana wangu hapa. Njoo hapa juu. Ndio anafanyaga hivi hapa. Na mimi nikiamua kuwa mhubiri tapeli kwa Tanzania, ningekuwa bilionea nakwambia. Nikiamua kuwa mhubiri tapeli, na wahubiri ambao wamejaliwa jaliwa masauti kama ya kwetu haya, ukiamua kuwa tapeli na nayaona magari bandarini, bandarini anakuja anakuja anakuja. We, mbona mtaleta, mtachanga sana michango hapa. Si tumeitwa kuihubiri injili ya kweli, tumekubali kuifia injili ya kweli. Hatutaki utapeli tapeli. Na mnapenda, na hasa wanawake ndio waanga sasa, wanawake. Wanawake ndio waanga. Ananena na kunena kabisa. Yes papa, I connect papa, papa. Una connect wapi wewe? Tulia leo hapa uelewe vitu vizuri. Wengine mnapaka mpaka kwenye milango, kwenye biashara zenu umeweka hivi utafikiri sumu ya panya unaweka kwenye nani. Njoo hapa wanafanyaga hivi vituko hivi. Ili ukitaka kupotea huo umeamua mwenyewe. Wewe kijana wangu tunahubiri pamoja hapa. Umeona ile pale sasa nataka kumpiga power sasa. Nampiga power sasa mafuta haya hapa sasa. Wanafanyaga hivi. Hapa kwanza kabla hajapiga power anakuja kwanza na wazuga. Anawatisha na yeye mnasema leo moto umewaka. Sasa hapa. Nimeshasepa na kijiji hapa, si ndio? Nikiamua kuwa tapeli hapa. Alafu anakuja sasa kuwaonyesha kwamba siku hiyo ili muyanunue vizuri kwamba mafuta ya siku hiyo yana upako wa kutosha. Si ameita huyo hapo utasikia touch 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 touch. Alafu nikitaka kuwatingisha tena kidogo namchezesha wiki. Sasa Watanzania, hii ndio nini hii hapa? Huu si ni uganga wa kienyeji, lakini mwamba simba Wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anapotaka kukuponya, anapotaka kukufungua, ana mbwembwe. Huwa tunaweka mikono, tunalitaja jina na mambo yanatokea kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Wala sio usanii sanii kama huu hapa. Huu ni uganga tu kama uganga. Na mnapenda vituko wa Tanzania. Mnapenda wa Tanzania jamani. Mnapenda na tatizo kubwa wanawake. Wanaume wapo lakini wanawake ndio wahanga sana kwenye hivi vitu. Sijui mna shida gani? Sasa haya ni mafuta ya nazi, hayajawahi kuwa Yesu. Haya ni mafuta ya nazi, hayajawahi kuwa Yesu. We mama, nenda kapake haya mafuta nyumbani. Kapake mafuta haya, sio Yesu tena kupaka ya nywele haya, wala sio Yesu. Paka mafuta hayo, huyo sio Yesu. We paka tu mafuta hayo. Wengine wamemfananisha Yesu na sabuni. Simama sasa, hiyo fire imenani safi sana. Na naomba wazee wa kanisa mumpe soda huyu leo. Umeona? Wengine wamemfananisha Yesu na sabuni. Yaani Yesu kafananishwa na sabuni. Na sabuni wanazinunua, wanazichukua, wanaambiwa oga. Oga asubuhi unapoenda kwenye biashara, oga, anaoga. Oga na mchana tena anaoga. Saa ngapi anaoga? Anaoga, yani anaoga tu. Wamemfananisha Yesu na sabuni. Sasa niwaulize wa Tanzania, niwaulize watu wazuri wa Dar es Salaam, hata kwa akili ndogo kabisa, kwa akili ndogo kabisa, huyu anaweza akawa Yesu kweli? Yaani acha kujaa roho, hujaokoka, hujafanyaje. Kwa akili ndogo ya kibinadamu, huyu anaweza akawa Yesu? Hii hata nikimwambia yule mtoto wa Mchungaji Gregory nani, si yule wa kwanza, si yule, hata huyu aliyezaliwa sasa hivi, atasema mama, hiyo ni sabuni ya kuogea, sio Yesu. Hii si ni sabuni jamani. Sasa mbona mnanunua nyinyi watu? Si umeona utaila huo? Si umeona si ni utaila? Hebu ona, nataka leo tuongee kwenye uhalisia kawaida kabisa, bila kujaa roho, bila kufanyaje. Wewe, huyo ni Yesu. Mnapanga na foleni. Mnapanga na foleni. Kuna mahali fulani wanapita sipaseni, ni balaa, unakuta foleni imeanzia nje kule. Wamepanga. Sawa, sabuni na wanapigwa hela. Huko sadaka unatoa 500, kule sabuni unanunua 50,000. Umeona sasa hiyo mizaa tunayofanya? Alafu sasa kibaya zaidi ambacho sikitaki, hilo kanisa nitakalochunga mimi, Yesu anisaidie sana. Yesu niponye, nishikilie na miguu na mikono na roho zote. Mimi eti uende kung'oa mapepo kule kwenye zile imani, uje nikuombee mimi huku. Mimi nakufukuza, naambia toka, wakakutoe kule mapepo yako. Wale maana kule maroho yao unaunganishwa na maroho mengine, wakishindwa wale mnatuletea sisi tena, tunakoma. Ukipona unaenda tena kule kule tena. Kuna mmoja nikamwambia hapana. Nikamwambia mchungaji wangu, huyu mama hatumuombei, ametuzoea na mazoea na Mungu wetu. Tunamuombea, akipona, akikaa vizuri, anaenda tena kule kwenye madude yake. Yakiharibika mambo, anamuona Mungu akule hafai, anakuja tena huko. Mimi nikasema huo mchezo sitaki. Nikamwambia mbele ya mchungaji wangu kiongozi kwamba baba, mimi huyu mama simuombei. Kama hayo mama pepo enda kumnyonga, ya mnyonge ammalize, lakini mimi simuombei. Anamdharau Mungu wetu huyu. Anamzana Mungu wetu. Watanzania, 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 Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hajawahi kuwa sabuni, hajawahi fanana na vitu vya kutengenezwa. Yeye ni Mungu aliye hai, Mungu aliye hai.
Hatuwezi tukamfananisha na vitu, hatuwezi tukamfananisha na mambo ya kutengenezwa na wanadamu. Watanzania ni wakati tena, Watanzania ni majira tena ya kuligeukia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina lenye matokeo, jina lenye madhihirisho, jina lenye nguvu, jina lenye moto, jina lenye uamsho. Wanaolielewa jina wamshangilia Yesu. Rama kashimaga.
Hii ni sabuni. Mama, kaogee na baba nyumbani, wala sio Yesu. Sio Yesu. Hiyo ni sabuni. Na hii sasa inafanya maombi yanakuwa magumu. Lakini kama kanisa tukiamua kulitaja na kulitumia jina la Yesu hivi moja kwa moja, au mambo yatakayofanyika ni makubwa sana. Wengine wamemfananisha Yesu na chumvi. Yaani Yesu imefika mahali amekuwa chumvi. Chumvi hivi. Sasa nyinyi na nyie praise team hivi hapa mniambie, hivi ni Yesu? Hivi unahitaji mafunuo hapa? Unahitaji elimu ya kimungu hapa? Ni Yesu? Unahitaji darasa la shule wanafunzi na maandiko? Si ni chumvi? Na mtangazaji wa kwanza wa hii chumvi ya Nili chumvi anaitwa Marehemu King Majuto. Sasa toka lini chumvi ya Marehemu King Majuto ikageuka kuwa Yesu? Ndiye aliyeitangaza hii hapa chumvi, King Majuto. Sasa huyu bango kubwa liliweka Ubungo pale. Kubwa, Majuto amekaa. Sasa toka lini Majuto akawa Yesu? Muone hapa, nataka muwe mnaona na akili zifunguke. Maana wengine hapa mnatukimbia. Jumatano mko hapa, Alhamisi mko kupakwa mafuta. Mnateseka, mna vitu ya ajabu ajabu. Na naomba wamama mpone, wengine mmeua mpaka mitaji ya waume zenu, mnapeleka malaki kule mani. Na wale wanajua kucheza na hela za watu. Haya wanajua kuwapekua hela. Mnatoa. Mnatoa. Baba Yesu ametuponya, muwe afadhali. Lakini tukiamua kusepa na kijiji, hawe tutakachukua hii Tanzania yote mbona. Mnavyopenda yale mambo yale ya naliona gari lako, naliona gari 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 bandarini bandarini gari gari, hata hela ya kupanga una, hujalipa kodi, gari inakuja, gari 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 gari. Unapenda utapeli huo, usanii huo hapo. Unapenda. Namuona mtoto wako anakuja, mtoto anakuja, mapacha, hujaolewa hata kuolewa, unawapata watoto wapi? Na mwingine anaitikia kabisa, yes papa, I connect papa. Una connect nini wewe? Yesu hajawahi kuwa chumvi. Na hata kuja kuwa chumvi huyu Yesu Kristo. Hajawahi na haitatokea akawa chumvi. We mama, hii chumvi kampikie nani nyumbani kule, utaweka kwenye mboga za majani na samaki. Utaweka chumvi. Wala sio Yesu. Hajawahi kuwa Yesu. Leo nataka tuelewane vizuri sana hapa, ili unapotoka, unaposema Bwana Yesu asifiwe, unapolitumia hili jina la Yesu, umuelewe Yesu kikamilifu. Umuelewe Yesu kwa upana wake. Na ukitaka kupotea ujue umeamua mwenyewe kupotea. Ila hapa injili yote kamili unapewa, ukweli wote kibibilia unapewa. Wengine wamemfananisha Yesu na soda. Hapo kwenye soda unapenda mfano, maana mwingine anasema mhubiri utaniletea mimi hiyo soda. Wengine wamemfananisha Yesu na soda na wanaoga. Hapo napo hiyo sehemu ambayo walikuwa wanaoga soda, hebu ona, si wanawake mna nini sijui. Kati ya watu 50 niliowaona wanaogeshwa ile soda, walikuwa ni wanaume watatu tu, lakini 47 wote ni wanawake. Anaoga. Yaani yule amekaa juu hapa namna hii, unakuja na soda yako, alafu anakumwagia hivi ile soda. Anamwaga. Na wanaoga wanawake. Anageuka anaoga. Mimi kama we ni mke wangu nakwambia usirudi nyumbani, ubaki huko huko unakooga. Urudi nyumbani unaoga soda, ukae na nani unaoga soda? Nakwambia kaa huko huko. Anaoga. Alafu anaoga kimapepo mapepo. Anaoga soda.
Soda, anaoga upako ndo mafuta, anaoga moto eti anaoga mafuta.
Watanzania, Watanzania, mbingu, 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 yule Yesu wa msalaba, yule Yesu aliyetuokoa, yule Yesu aliyepigwa misumari pale msalabani, akituangalia anaumia, akituangalia anasikitika, anasema yule mwanangu niliyemtoa kwenye ulevi, yule mwanangu niliyemtoa kwenye uzinzi, yule mwanangu niliyemtoa kwenye matambiko, ameacha kulitumia jina langu, ameacha kuniabudu mimi, anaabudu vitu. Watanzania, Watanzania wa Dar es Salaam, watu wa Mbagala, huu ni wakati wa kumgeukia tena yule Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba, Yesu ambaye anaweza kuponya, Yesu ambaye anaweza kuokoa, Yesu ambaye anaweza kufungua, Yesu yule wa msalaba, Yesu wa msalaba hajawahi kuwa soda, hajawahi kuwa soda. Watanzania, Watanzania, hajawahi fanana na soda. Yule Yesu, yule Yesu, Yesu aliyekutoa kwenye vile vifungo vya wazee wako, aliyekutoa kwenye zile madhabahu, aliyekutoa kwenye zile mila, hajawahi kuwa soda, hajawahi kuwa soda. Watanzania, acha Yesu apate heshima yake, acha jina la Yesu lijitegemee lenyewe, acha jina la Yesu lijitetee lenyewe, acha jina la Yesu lijipiganie lenyewe. Hajawahi kuwa soda kwa jina la Yesu.
Hii ni soda, sio Yesu. Wewe mpiga picha utakunywa hii soda baada ya kunani, wala sio Yesu. Hajawahi kuwa Yesu. Wengine zile tafsiri tata zote, wengine hii tayari. Wengine wamemfananisha na maji. Yesu kafananishwa na maji. Sasa haya maji ya Kilimanjaro jamani, ni Yesu? Huyu ni Yesu? Kanisa nataka tuitikie, huyu ni Yesu? Makomando, huyu ni Yesu? Hajawahi kuwa Yesu na hata kuja kuwa Yesu. Haya ni maji, si ndio? Maji ya kawaida kabisa. Lakini unapomsema Yesu, yeye ni maji ya uzima. Maji ambayo mtu akinywa hasikii kiu tena. Kwa maana sisi toka tumeokoka hatujatoka kurudi tena nyuma. Yesu ni maji mwenyewe, sio hizi takataka hizi. Tunaenda pamoja Mungu. Wewe mwimbaji utakunywa ya maji wala sio Yesu. Lakini wengine wamemfananisha Yesu na leso. Na leso. Na hapa mimi ndo sitaki kabisa hapa. Hapa nakasirika sana hapa. Hapa nakasirika sana. Leso. Na mimi usio kaniombea hivyo mhubiri. Mchungaji Gregory anafahamu vizuri. Mimi ni mtu ambaye ilikuwa ngumu kupita mbele kuombewa kirahisi rahisi. Anaelewa yuko hapa. Eti tu kichwa nimeweka hivi. Mpaka nimeweka kichwa ujue. Tumeambiwa tuchunguze roho. Ujue nimethibitisha huyo ni mtu wa Mungu kweli. Siwekagi kichwa kwa kila mtu tu ili mradi. Kwani dhambi? Sio dhambi. Siweki kwa kila mtu. Mwingine unatupuliza wenzako usoni. Sasa si moto, upepo. Tutaambukizana mafua bwana. Kwa Yesu anatosha mpaka mambo ya Yesu. Unajua ni Yesu ana nguvu. Sasa ndio nini? Na mwingine anapulizwa na amani tu. Mimi usinipulize. Ambia wewe kama umeshindwa kuniombea acha. Usiniombee mimi namna hiyo. Kama umeshindwa kuniombea acha. Lakini mambo ya kunifanyia alafu na sisi wahubiri wakati mwingine mifungo mingi, midomo hatupigi miswaki. Tunaachiana maarufu ya ajabu ajabu tuna. Na mwingine anaweza akaanguka chini mkajua ni pepo, kumbe alikuwa anapambana na ile harufu ni kali, sasa inaenda nayo chini.
Yesu anajitosheleza. Naweza nikalitaja jina la Yesu hapa bila kuwekea mkono mtu yeyote hapa. Kule watu wakaanza kufunguka. Niko hapa hapa. Naweza nikalitaja jina la Yesu hapa, watu wakaanza kufungukia kule barabarani. Pepo zinalipuka kule, wanakuja huku katika jina la Yesu. Na ndio maana napambana sana kwenye kizazi chetu, nalia sana kwenye kizazi chetu kwamba turudishe ile heshima ya jina la Yesu. Yaani tuliache jina la Yesu lijitegemee lenyewe, lijitetee lenyewe, tusiliongezee ongezee kona nyingine hapa katikati. Sema amina makomando wa Yesu. Haya sasa, hapa sasa. Hapa sasa, sogea kidogo hapa. Hapa sasa wanafanyaga hivi. Alafu naanza kumuinua. Yaani wewe. Hapo si mnakuja kutoa sadaka hapo. Si mnakuja kutoa sadaka. Lakini niwaambie Watanzania, niwaambie Watanzania, huyu mwamba, huyu simba, huyu Yesu, huyu Yesu huwa anajitetea mwenyewe. Huyu Yesu huwa anajipigania mwenyewe. Huyu Yesu huwa anajipambania mwenyewe. Achanganywi, aongezewi kitu. Likitajwa jina lake, pepo zinatii, pepo zinatii, majini yanakimbia, mizimu inakimbia, maana ni jina lipitalo majina yote. Waliolielewa jina walishangilia. Rama kashima gari. Hii ni leso hapa. Fundi mitambo katikati ya wiki, wewe fundi mitambo katikati ya wiki. Leso safi utajifutia, wala sio Yesu. Hajawahi kuwa Yesu huyu. Hebu simama komando, fire nimekupiga leo fire. Sasa mimi nikiamua kuja leo Mbagala ndo nimemwandaa mtu wangu sasa. Nimekuja naye sasa. Mnaonaje? Ndo nimemwandaa sasa ili nipigie hela, nichukue hela hapa sasa. Nimemwandaa kwamba kwenye upako ule unafanya hivi. Kwenye fire lile. Si umeona alivyofanya vizuri? Si umeona alivyofanya vizuri? Hapo utasikia kule mtu anatoka milioni. Wengine wanatoa mpaka nyumba. Kuna mama mmoja Yesu amrehemu yule. Ameuza nyumba ya mume wake, kapeleka hati ya nyumba. Hati ya nyumba, nabii anamwambia ile nyumba naiona kama ina nani. Sasa inabidi ulete ile hati ya nyumba. Halafu ukileta ile hati ya nyumba, mimi tawafanyia mpango mkali katika ulimwengu wa roho kupata nyumba nyingine kali. Mama anapeleka hati ya nyumba. Mimi unanipelekea hati ya nyumba kwa hao wauni. Ndoa inavunjikia huko huko. Sasa kuna ndoa hapo mchungaji? Tutakaa wapi sasa? Umeshauza nyumba, tutakaa wapi? Tutaishi wapi sasa? Umeshapeleka nyumba, tutakaa wapi? Nakwambia nenda kwa mamako na babako, na mimi narudi kwenda kupanga, nenda kutafuta nyumba nyingine. Nenda kule unakojua mwenyewe. Wazee wa kanisa mtampa soda eh? Jamani, makofi kwa ajili ya huyu mtu hapa. Safi kabisa. Sasa kama Yesu sio hizo tafsiri zote hizo tafsiri nyingine sio Yesu. Sasa Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Nataka uandike sasa haya mambo hapa, alafu tupate nafasi ya kuomba. Kama Yesu sio hayo yote niliyokuwa nayasema hapo na mengine ambayo sijataja, majivu, mavumbi, michanga, nini na vyote vikorombozo vingine. Sasa Yesu Kristo ni nani? Nimejaribu kukuchambulia vizuri kwa lugha ambayo inaeleweka ili uweze kuelewa vizuri. Jina Yesu Kristo, jina Yesu Kristo, andika hivi hivi. Jina Yesu Kristo ni muunganiko wa maneno mawili. Jina Yesu Kristo ni muunganiko wa maneno mawili, yani Yesu na Kristo. Jina Yesu Kristo ni muunganiko wa maneno mawili, yani Yesu na Kristo. Maneno haya mawili ukiyaunganisha, Maana yake ni Mungu ni Mwokozi wangu. Maneno haya mawili ukiyaunganisha, yani ile Yesu Kristo kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa tafsiri yetu ya Kiswahili, maana yake Mungu ni Mwokozi wangu. Mungu ni Mwokozi wangu. Kwa unaposema Yesu Kristo ni sawa na kusema Mungu ni Mwokozi wangu. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe ni sawa na kusema asifiwe Mungu Mwokozi wetu. Ainuliwe Mungu Mwokozi wetu. Sasa ndipo utakaponielewa kwa nini nasema ni makosa makubwa sana kumfananisha Mungu na vitu. Maana Yesu Kristo ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafsiri nyingine za jina Yesu Kristo kibibilia, tafsiri ya pili ni mpakwa mafuta wa Mungu. Unaposema Yesu Kristo unamaanisha mpakwa mafuta wa Mungu. Unaposema Yesu Kristo, unapolitaja jina la Yesu Kristo unamaanisha mpakwa mafuta wa Mungu. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 19. Huyu amepakwa mafuta, mafuta anayo mwenyewe. Injili ya Luka, na hapa napenda kwa sababu anajitambulisha mwenyewe. Lakini Isaya pia, andika yote atakusaidia. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mimi nitasoma Injili ya Luka, Isaya 61 mpaka mstari wa pili na Injili ya Yohana. Yote haya yanathibitisha kwamba huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Injili ya Yohana 1:41. Sasa twende kwenye Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 19. Tunaiona hapa Yesu anajitambulisha mwenyewe. Kama umefika komando wa Yesu nisaidie kusema amina hapo. Sawa. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta, yeye mwenyewe Yesu sasa, kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Alafu mstari wa 19 anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haya maneno yanarudiwa tena kwenye kitabu cha Isaya, hiyo sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ni maneno yenye muktadha huo huo. Kwa hiyo unaposema Yesu unamaanisha mpako wa mafuta wa Mungu. Masi, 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 mpako wa mafuta wa Mungu aliye hai. Sema amina, makomando wa Yesu. Sasa mpaka hapo tunaendelea kuelewana kwamba huyu mpako wa mafuta wa Mungu hawezi akafanana na vitu, si ndio? Hawezi akafanana na vitu. Tunaelewana? Nataka tuelewane vizuri kabisa ili tunapolitumia jina lake kwenye maombi na maeneo mengine tuwe tuna uhakika nalo vizuri. Lakini tafsiri ya pili ya jina la Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Unaposema Yesu Kristo unamaanisha Mwokozi wa ulimwengu wote. Mwokozi wa ulimwengu wote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Alafu Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Hebu hiyo Injili ya Yohana 3:16, kanisa lote tuuseme huo mstari, ni mstari wa kila mtakatifu. Injili ya Yohana 3:16, 1 2 3, twende. Wa milele. Safi. Kwa hiyo unaposema Yesu Kristo unamaanisha Mwokozi wa ulimwengu wote. Sasa Mwokozi wa ulimwengu wote hawezi akafanana na vitu hata mara moja. Huyu ni Mwokozi wa mimi hapa, huyu ni Mwokozi wa wewe hapa. Umeokolewa na Yesu. Sasa Yesu aliyekuokoa, narudia tena hapa, makomando wazuri wa Yesu, hawezi akafanana na kitu chochote kile. Hauwezi ukamlinganisha Yesu huyu Mwokozi wa ulimwengu na chochote kile kwenye ulimwengu. Hakuna kinachomfanania wala hakuna kitakachochukua nafasi yake. Sema amina, makomando wa Yesu. Kuna mahali mimi nitakaa, kwa hiyo naenda na wewe vizuri hapo. Kuna mahali nitakaa na nitamalizia hapo. Lakini tafsiri nyingine ya jina Yesu, tafsiri nyingine ya jina Yesu ni Bwana pekee anayeokoa. Bwana pekee anayeokoa. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 2. Bwana pekee anayeokoa.
Unapolitaja jina la Yesu Kristo unamaanisha Bwana pekee anayeokoa. Yaani hakuna mwingine anayeweza kumuokoa mwanadamu isipokuwa Yesu pekee yake. Hakuna kitu kinachoweza kumsaidia mwanadamu isipokuwa Yesu peke yake. Bwana pekee anayeokoa. Lakini tafsiri nyingine, na hii sasa nitawaachia wachungaji wa hili kanisa, mnaweza mkalisaidia kanisa sasa kwenye yale madarasa ya wanafunzi na maandiko tukawajenga. Mimi muda wangu ni mdogo, sitasema hapa. Tafsiri nyingine ya jina Yesu Kristo ni Mungu. Yesu ni Mungu. Unaweza mkafundisha uungu wa Yesu, ule uungu wa Yesu, watu wakaelewa vizuri hapa. Na maana kuna wakati mwingine wote tunaimba Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Yesu ni Mungu. Mbona muitikii? Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Hajawahi kuwa na mpinzani huyu. Hii nadhani nawaachia wachungaji hapa, ni somo hili. Wanafunzi na maandiko hivi ni vitu vizuri mkajifunza mkaelewa uungu wa Yesu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 28. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 28. Huko kote tunauona uungu wa Yesu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari wa kwanza, hapo napo utauona uungu wa Yesu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza, uungu wa Yesu utauona hapo. Lakini mwisho ni Tito 2 mstari wa 13. Huko kote unauona uungu wa Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Lakini tafsiri nyingine ya jina Yesu ni Imanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Imanueli, unapotaja jina la Yesu unamaanisha Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na sisi. Hapa naomba nisome Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa Injili ya Mathayo 1 mstari wa 23. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Imanueli jamani, huyu ni Mungu pamoja na sisi, Mungu anayetuwazia mema, Mungu anayetupenda huyu Yesu, Mungu ambaye hajui kutuacha. Tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Umeona? Narudia tena. Tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo unapomtaja Yesu unamaanisha Mungu pamoja na wanadamu. Na huyu Mungu pamoja na wanadamu hawezi akachanganywa na mazingira, hawezi akafananishwa na mazingira. Yeye huwa anakuwa juu ya mazingira yote, yeye huwa anakuwa juu ya matukio yote, yeye anakuwa juu ya mapito yote, yeye huwa anakuwa juu ya changamoto zote, yeye huwa anakuwa juu ya shida zote, maana ni Mungu pamoja na watu wake, ni Mungu pamoja na watoto wake. Imanueli. Unaposema Yesu Kristo unamsema Mungu pamoja na wanadamu. Njoo komando wa Yesu pale, njoo kamanda wa Bwana pale. Sema amina makomando wa Yesu. Leo nataka utoke hapo ukiwa na ufahamu wa kutosha sana kuhusu huyu Yesu. Njoo hapa tena kamanda, panda mgongoni hapa tena. Safi. Safi, hakikisha unikabi sasa. Hakikisha unikabi. Sikia, tunaposema Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu, tunamaanisha namna hii hapo. Tunamaanisha namna hii. Yeye anajua kutembea na watoto wake, wale wote waliomkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anatembea nao, anatembea nao, anatembea nao. Kwenye biashara yuko nao, yuko nao. Kwenye huduma yuko nao. Maana ni Mungu pamoja na wanadamu. Na ninampenda huyu Mungu pamoja na wanadamu. Hajawahi kuwaacha watoto wake, hajawahi kuwatupa watoto wake. Na ndiyo maana hata wakati wa mapito, wakati wa changamoto, wakati wa shida, ukimwita yeye huwa anashuka, anasikia, kamanda usinikabe, kamanda usinikabe. Umeona? Kwa hiyo kwenye matatizo, kwenye na sisi, Yesu anatembea na sisi. Na asubuhi ya leo na kuombea
Pentekoste, na kuombea Mtanzania, acha Yesu atembee na wewe tena, acha Yesu akukumbatie, acha Yesu akubebe, acha Yesu akushike, acha Yesu akuinue, acha Yesu akutambulishe. Huyu Mungu pamoja na wanadamu hajawahi waacha watu wake, hajawahi waacha watu wake. Sikia, sikia Mpentekosti wa Tanzania, sikia, wanadamu wanaweza wakakuacha, mazingira yanaweza yakakuacha, lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo huyu hapa hajawahi muacha mtu wake, hajawahi acha mtoto wake. Rama kashimaga, maana yeye ni Emanueli, Emanueli, Emanueli. Wakati wa gharika, wakati wa tabu, wakati wa shida, wakati wa machozi, wakati wa kilio, wakati wa misiba, Emanueli, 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 kwa jina la Yesu.
Sema amina watoto wa Bwana. Rudi hapa mwanangu, rudi hapa mwanangu. Ndipo sasa unaweza ukaona ni makosa makubwa huyu Yesu kumchanganya na vitu wa Tanzania wenzangu. Ndipo unaweza ukaona ni dharau kubwa na fedheha kubwa kumfananisha Yesu na vitu. Anaweza akatembea na wewe kwenye mazingira yote, kwenye mazingira yote. Maana mume, kuna maeneo mume wako anaweza akashindwa kufika, lakini Yesu anaweza kufika. Kuna maeneo mke wako anaweza kushindwa kabisa kufika, lakini Yesu anaweza kufika. Maana yeye ni Mungu pamoja na watu wake. Na hii inanipa ujasiri kumuomba popote pale. Hii inanipa ujasiri kumwamini kwa viwango vikubwa, maana hajui kumwacha mtu wake. Na inawezekana asubuhi ya leo, hebu rudi hapa tena, kuna mtu mmoja anaponywa hapa. Inawezekana asubuhi ya leo umetengwa na wazazi, wengine baada ya kuokoka wameokoka kutoka kwenye Uislamu, wamefukuzwa, wengine wametoka kwenye familia za kidini za Kiroma zina misimamo mikali ya kidini. Baada ya wewe kumpokea Yesu umetengwa. Sikia, acha wakutenge, acha wakutenge,
lakini uliyempokea yeye hajui kutenga mtu wake, yeye hajui kumwacha mtu wake, yeye hajui kuacha mtu wake. Na ninakutia moyo asubuhi ya leo, usitue msalaba, usitue msalaba, beba msalaba, beba msalaba, tembea na msalaba. Nampenda yule mwimbaji, yule mwimbaji akasema, akaimba yule mwimbaji kwamba dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele. Kwenye mazingira hayo, kwa sababu umebebwa na Yesu, wakupige mawe, wakuseme, wakusengenye, umembeba Yesu. Tembea na Yesu, usimwache Yesu, usimtupe Yesu. Kaa naye, kaa naye, ni mwaminifu kwa jina la Yesu.
Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Ndiye huyu Yesu, ndiye huyu Yesu. Asante mwanangu, ndiye huyu Yesu, ndiye huyu Yesu wa Tanzania wenzangu. Lakini mwisho, tafsiri ya mwisho ya jina la Yesu ni aliyebeba yote katika yote, aliyebeba yote katika yote, aliyebeba yote. Unaposema Yesu unamaanisha aliyebeba yote katika yote. Kitabu cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mwandishi wa kitabu cha Waibrania anamtambulisha vizuri Yesu kama aliyebeba yote katika yote. Jamani, Yesu amebeba yote. Yesu amebeba yote. Yesu amebeba laana. Yesu amebeba mikosi. Yesu amebeba magonjwa. Yesu amebeba adha.
Yesu amebeba shida, Yesu amebeba mikosi, Yesu amebeba kila kitu. Wakati anapanda msalabani, anaenda msalabani, alikuwa anajua anaenda msalabani kwa ajili ya mwanamke mmoja aliyeteseka kwenye dhambi. Alikuwa anajua anaenda msalabani kwa ajili ya mwanaume mmoja aliyeteseka sana kwenye dhambi, kwenye shida. Yeye akapanda msalabani, na pale msalabani alibeba mambo yetu yote, alibeba huzuni zetu zote, alibeba shida zetu zote. Na ndiyo maana mambo ambayo ameyabeba Yesu hakuna mwanadamu anaweza kubeba, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mchungaji anaweza kubeba. Yeye amebeba yote, amebeba yote. Sikia Mpentekoste, sikia Mtanzania, sikia Mlokole, Yesu amebeba hata huo ugonjwa wako huo, Yesu amebeba hiyo huzuni hiyo, Yesu amebeba hicho kilio hicho, Yesu amebeba. Yeye amebeba yote katika yote. Nampenda Yesu, na hapa nikifika huwa nayaona machozi ndani nalia, ndani nalia. Yesu Kristo anakubali kwenda msalabani, kwenda msalabani. Na lengo la Yesu kwenda msalabani, Yesu alikuwa anataka ule msalaba uzae watu ambao wamemaanisha, uzae wafia imani, uzae watu ambao wako tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo Yesu, uzae watu ambao hawatarudi nyuma, hawatarudi nyuma, uzae watu ambao hawatakata tamaa, uzae watu ambao hawatachoka, hawatachoka. Ni kweli Wapentekoste, ni kweli wa Tanzania, kwenye safari ya wokovu zipo changamoto, vipo vita, yapo matatizo, zipo shida, lakini katikati ya shida tunaye aliyebeba yote katika yote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na huyu ndiye ambaye natamani leo umuelewe. Rama kashimiki Rama katuya mai Rama katuya mai. Yesu aliyebeba yote katika yote anaimwaga damu yake. Na kama ulikuwa hujui, damu ya Yesu imemwagika mara saba, imemwagika mara saba. Na hii yote ili ampate mtu mmoja. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya kwanza wakati anatairiwa, wakati anatairiwa damu ikatoka, damu ikatoka. Na ile ilikuwa ni ishara ya kuwaokoa watu na mila zao na tamaduni zao. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya pili. Zamu hii Yesu anaimwaga damu yake akiwa kwenye bustani ya Getsemani, akalia machozi ya damu yakatoka, majasho ya damu yakatoka, ile damu ikaanguka kwenye ardhi, na ile ilikuwa ni ishara ya kuikomboa ardhi iliyokuwa imelaaniwa baada ya dhambi ya Adamu wa kwanza. Yesu akaikomboa ardhi kwa kumwaga damu yake, lakini damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya tatu. Zamu hii Yesu damu inamwagika pale wakati anapigwa mijeredi, akapigwa mijeredi. Ndiposa Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ile mijeredi, ile mijeredi ilichana mbavu, ilichana mishipa, ili azaliwe mtu, ili aokolewe mtu. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya nne. Zamu hii hapa damu ya Yesu inamwagika kutoka mikononi, ikapigwa misumari kwenye mikono yake. Ile misumari ikapasua mifupa, ramakata, damu ikatoka. Na ile ni damu inayobeba ishara ya kuwakomboa watu na kazi za mikono yao. Ndipo Biblia inasema mmebarikiwa kazi, atabariki kazi za mikono yenu. Ramakatoa, Ramokoshimaga, damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya tano. Zamu ile damu inatoka miguuni, inatoka miguuni, damu ikamwagika. Ramakatuya, damu ikamwagika kutoka kwenye miguu ya Yesu. Ile misumari ilikuwa ni mikubwa, ikapasua, ikamchana, ili azaliwe mfia imani, ili azaliwe Mpentekoste ambaye hatarudi nyuma. Na ile ilikuwa ni ishara. Yesu anatimiza lile andiko. Mungu anaongea na Yoshua kwamba mahali popote mtakapopakanyaga nimewapa. Ile ilikuwa ni ishara ya kuwarejeshea wanadamu nguvu ya kumiliki na kutawala. Rama katuya ba, damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya sita. Rama kashimaga, zamu hii Yesu anachomwa mkuki ubavu wa kushoto, wakamchoma mkuki. Ule mkuki ulikuwa umechomekwa kwenye moto mkali, ukaingizwa ndani, wakamchoma Yesu, wakamchoma Yesu, maumivu yakawa makali. Na ile ishara ilikuwa inatimiza lile andiko, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 na wa 39. Petro anahubiri Injili, anawaambia wale watu ya kwamba huyu Yesu na hii ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu na watakaozaliwa. Ile damu iliyotoka ule upande wa kushoto ilikuwa inamaanisha ukombozi kwa vizazi hata vizazi. Rama katuya ba, damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya saba. Zamu hii hapa inatoka kichwani, kichwani wakamvisha taji la miiba, taji la miiba, taji la miiba. Ile miiba ilichoma mishipa, ile miiba ilimuumiza Yesu. Yesu aliumia, Yesu aliumia. Na ile ilikuwa ni ishara ya kuwakomboa watu na akili zao na fahamu zao, maana dhambi ilikuwa imeharibu akili, ilikuwa imeharibu ufahamu. Lakini Yesu kupitia damu iliyomwagika kutoka kwenye kichwa chake, akili ya mwanadamu ikarejeshwa tena, akili ya mwanadamu ikakaa sawa. Huyu Yesu akiliona kanisa limegeuka, akiliona kanisa linamwacha, linaacha kumtumia, linatumia vitu. Huyu Yesu, huyu Yesu anajisikia vibaya. Huyu Yesu, huyu Yesu anaumia, anaumia anapoona kanisa, anapoona kanisa linageuka, linaabudu vitu, linamwacha Yesu, anaumia. Watanzania, Watanzania, huu ni wakati wa kurudi tena kwa Yesu, kumwamini Yesu. Rama katoa, Rama katoa. Yesu anatafuta mtu ambaye amemaanisha. Ramokosia rabababaga rabababazi ibaba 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 baba rebaba baba baba ebaba baba. Yuko wapi mfia imani? Yuko wapi mtu ambaye amemaanisha, mtu ambaye amekubali kubeba msalaba? Amebeba msalaba, amebeba msalaba, anang'ang'ana na msalaba. Rema kazi urabogodoa urabogodoa urabogodiaba. Roho Mtakatifu rebabadiabo rebabadiabo imamagayagi rabababagi rabababagi rabababadi. Ndiyo Yesu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Unalijenga kanisa, unalijenga kanisa. Rabokota, unawajenga watu wakuangalie wewe, wakutumainie wewe, Wakutazame wewe, wasiangalie vitu. Ramagodai, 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 Ramagodai. Na ninamuona Roho wa Baba ameshuka hapa ili kulithibitisha neno lake. Ameshuka tayari hapa, ameshuka tayari hapa Roho wa Baba ili kutengeneza wafia imani, watu waliokataliwa, watu walioachwa kwa ajili ya Yesu, watu waliobezwa kwa ajili ya Yesu. Rama mama rama moraba rama mamarabo rama kato. Ninaomba kwenye hili wingu, unasikia kunena kwa lugha, we nena. Unasikia kulia, we lia. Kuna kitu Yesu anafanya hapa, anajenga imani. Rama mamaka, anatengeneza watu imara. Huu sio wakati wa kumwangalia mtu, ni wakati wa kuangalia msalaba, ni wakati wa kuangalia msalaba. Imetosha kuwategemea watu, imetosha kuwategemea ndugu, imetosha kuvitegemea vitu. Huu ni wakati wa kumtegemea Yesu aliyebeba yote katika yote. Rama kato rama kashibaki rabababago rabababago rabababariaga rama mama sotoriayaga rama mama sotoriayaga rama mama sotoriayaga. Hebu ninaomba hapo ulipo, hapo ulipo unaweza ukasimama kwenye hili wingu, unaweza ukasimama. Kuna kitu Yesu anakifanya hapa. Wengine mioyo ilikuwa imeshuka, wengine walikuwa wamekata tamaa, wamechoka. Yesu tumaini la uzima, Yesu tumaini la kweli, amesemwa asubuhi ya leo kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu. Usiangalie changamoto, usiliangalie pito lako, usiuangalie uhitaji wako, muangalie Yesu aliyebeba yote katika yote. Natamani ujiachilie kwa Bwana. Natamani usimwangalie mtu, natamani usimwangalie yule mkono kulia na kushoto. Natamani ujiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Unasikia kunena kwa lugha, nena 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 nena. Na katika haya majira Yesu amemruhusu Roho Mtakatifu, Yesu amemruhusu Roho Mtakatifu, Yesu amemruhusu Roho Mtakatifu. Roho wa Baba anatembea hapa, Roho wa Mungu anatembea hapa, Roho Mtakatifu anatembea hapa. Ramaka hii Baba, ramaka kwa jina la Yesu, ramokoshi rabababara rama mama sokoto, aliyebeba yote katika yote. Akihubiriwa huwa anashuka, akisemwa huwa anashuka. Hajawahi semwa alafu asishuke. Yeye anajitetea, yeye anajipigania, yeye anajiweza mwenyewe. Rama katoa, aliyebeba yote katika yote. Wala hauhitaji kuchoka, hauhitaji kuutua msalaba, hauhitaji kumwacha Yesu. Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, songa mbele, songa mbele. Usiache imani, usimwache Yesu. Rama katoa ramokoshibiria rababoyaki rababoyaga. Haleluya, Roho Mtakatifu. Haleluya, Yesu wa utukufu. Haleluya, Yesu wa utukufu. Endelea kuomba hapo. Natamani usimshangae mtu kwenye hili wingu. Jililie mwenyewe na nafsi yako, ililie nafsi yako, ililie nafsi yako. Imani yako inaimarishwa, imani yako inaimarishwa. Viwango vyako vya kumpenda Yesu, viwango vyako vya kumwamini Yesu vinaongezwa, vinaongezwa. Viwango vyako vya kumtegemea Yesu bila kujali mazingira vinaongezwa. Rama kato Baba aliyebeba yote katika yote, aliyebeba yote katika yote. Elimu yako ameibeba. Natamani umaanishe we mpendwa, natamani umaanishe, natamani umaanishe we mpendwa. Acha mazoea, acha udini udini, acha mazoea. Jiachilie kwa Yesu, jiachilie kwa Yesu, jiachilie kwa Yesu. Ukisikia kulala chini, lala. Ukisikia kupiga magoti, piga. Imani inajengwa, unahamishwa tena. Remokoto rabababogodo rababakuriaka kwa jina la Yesu. Rama mama kolaba. Endelea kuomba katika roho, endelea kuomba katika roho, endelea kuomba katika roho. Ili jina tunalolitumia kwenye maombi Leo Yesu ametaka tumfahamu vizuri, ni aliyebeba yote katika yote. Mungu Mwokozi wetu, mpakwa mafuta wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu wote, Bwana pekee anayeokoa, Yesu Kristo. Rapoposaka ramamamako ramamamaka ramamamakoraba. Kwenye hili wingu natamani niombe na hawa watu. Yawezekana ulikuwa umechoka, yawezekana ulikata tamaa, umepita kwenye maumivu makali, ilifika mahali ulikuwa unaona giza, hauoni tena utukufu. Rama katoa, njoo madhabahuni hapa tuombe pamoja. Umepita kwenye mapito makali, ukifika hapa mbele simama tu, simama tu, ili watumishi iwe rahisi kutuombea. Naomba wasimamishe watu wasipige magoti, naomba wasimamishe watu wasipige magoti. Rapopoka, rapopoka. Ukifika hapa mbele jiachilie tu, ni aliyebeba yote katika yote. Yesu amebeba hata hiyo shida yako, amebeba hata huo
Lazimishwa kuomba, watu watakaolazimishwa kutoa. Yesu, Yesu, vyote tulivyo navyo ni wewe umetupa. Leo tumeelewa, leo nimeelewa, kanisa limeelewa, kanisa tumeelewa. Hatutakuwa binafsi, hatutajipenda wenyewe, hatutajipendelea wenyewe, tutakutanguliza, tutakupenda Yesu, tutawahi ibada. Anayejua thamani ya jina la Yesu atalitunza, atalibembeleza, atalishika, atalikumbatia. Oh, likana matoria baita yaikaina. Naliona kanisa linawahi ibada, naliona kanisa linachangamkia maombi, naliona kanisa linakuja mkesha, naliona kanisa linatoa, linatoa vizuri, tunatoa tena sadaka ya umisheni, linatoa tena maendeleo ya kanisa, linatoa tena mafungu ya kome, linatoa tena sadaka nzuri ya ibada. Naliona kanisa linafanana na Yesu, naliona kanisa halina udhuru, halina udhuru, halina udhuru. Naliona kanisa kama la Yesu, kama la Matendo ya Mitume.